Kanisa la kweli ni lipi? Kwa sababu kwa wakati ambao tunao wa hizi nyakati za mwisho kumetokea mkanganyiko mkubwa sana. Watu wameshindwa kuelewa, wameshindwa kufahamu kwamba lipi ni kanisa la kweli, waende wapi, wafanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumezungumza kwanza, tumeona kanisa sio jengo wala kanisa sio mahekalu, ila tumeona kwamba kanisa ni watu walioitwa kutoka gizani na kuingia nuruni. Hao ndio kanisa. Sasa twende kwenye eneo letu la pili ambalo tunaweza tukaandika kwamba kanisa sio dhehebu wala shirika au dini. Haya mambo haya matatu naomba tuyaangalie jioni ya leo. Tukiweza tutasogea mbele, lakini tuangalie kwanza hapo. Kanisa la kweli la Yesu Kristo sio dini wala sio dhehebu wala sio shirika au mashirika ambayo tunayaona. Ninazungumza hivi kwa sababu zifuatazo. Kuna mashirika mengi sana na madhehebu mengi sana ambayo pia yanatambua kama dini yako duniani na yapo yanafanya kazi. Hayo hatuwezi kuyatafsiri kuwa kama ni makanisa au kanisa. Na kwa sababu mara zote tumeingia kwenye huo mtego, tumeshindwa kuelewa kwamba kanisa la kweli la Yesu Kristo ni lipi. Na kwa kufanya hivyo tumeshindwa kufanya vizuri, tumeshindwa kutambua. Sasa jioni ya leo naomba tena tusome ile Mathayo 16 na ule mstari wa 18.
Mathayo 16 mstari wa 18, na unasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia tena maneno haya mazuri ambayo Yesu baada ya Petro kukiri, Yesu anasema kabisa, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haliwezi kulishinda. Tunapozungumza habari ya kanisa kwamba sio dhehebu wala sio shirika wala dini, ni kwa sababu zifuatazo. Hizi dini zote unazoziona, haya madhehebu yote haya unayoyaona na haya mashirika yote unayoyaona hapa duniani, waanzilishi wake ni binadamu ambao ndio wameanzisha haya mashirika na yaendesha hapa duniani haya makanisa, mashirika. Na kwa namna moja ama nyingine, ndio wakati mwingine yametafsiriwa kama ni makanisa. Mfano kanisa la TAG na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Yesu Kristo ni zaidi ya kanisa au kutamka TAG. Ni zaidi, ni kwa kina zaidi. Kwa nini? Tunapozungumza habari ya kanisa la Yesu Kristo, lenyewe linatokana na ile hatua ya kwanza wewe uliyochukua ya kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapofanya vile, ndivyo wewe unafanyika kuwa kanisa. Sasa ili tuweze kuelewa vizuri, hebu tuangalie Efeso 5 mstari wa 27.
Efeso sura ya 5 mstari wa 27, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala kunyanzi lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Biblia hapa inatuambia kwamba aweze kujiletea kanisa lililo tukufu, takatifu, lisilo na kunyanzi wala doa la namna yoyote. Sasa Biblia inapotufundisha hivyo, ina maana kwamba inatupa tafsiri kwamba kumbe kanisa sio dhehebu, sio shirika, sio dini, bali kanisa ni mtu ambaye amemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndio anafanyika kuwa kanisa. Na tunapozungumza habari ya kanisa la Yesu Kristo jioni ya leo, ninaomba tufike mbali zaidi. Kumbe kanisa hai la Yesu Kristo, kanisa la kweli la Yesu Kristo hapa duniani, kuna kanisa hili moja tu. Yesu hapa duniani hana makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yesu hana makanisa. Yesu ana kanisa moja. Na Yesu hana kitu ambacho kinasema umoja wa makanisa. Yesu ana umoja wa kanisa, sio umoja wa kanisa. Yesu ana kanisa hili moja. Nataka nikuondoe hapo. Ninapozungumza habari ya umoja wa makanisa, kumetokea changamoto nyingi sana. Umoja wa makanisa ni ushirikiano wa makanisa ya namna tofauti. Ndio hayo niliyosema hapa mwanzoni, madhehebu, dini, mashirika, ministry. Hizo sio makanisa ya Yesu. Kanisa la Yesu liko hili moja, liko hapa duniani. Hilo ndo kanisa la Yesu Kristo. Hiyo ndo sifa yake ya kwanza. Kwa hiyo kumbe Yesu anachokihitaji kwetu ni kuliona kanisa hai la Yesu Kristo. Na kanisa hai la Yesu Kristo ni sisi tunaokusanyika hapa pamoja, wale wanaokusanyika pamoja maeneo tofauti tofauti, iwe Tanzania, iwe Marekani, iwe Songea, iwe Mbinga, lile ni kanisa la nani? La Yesu Kristo. Lenyewe likishakuwekwa hapa duniani kama kanisa la Yesu Kristo, kama Yesu alivyotuamuru, Tukusanyike pa moja kila inapowezekana, kila itwapo leo. Kazi ya kanisa la kweli la Yesu Kristo ni kumfunua Yesu Kristo kwa tabia yake na sifa yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kweli la Yesu Kristo kazi yake ni kumfunua Yesu Kristo kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi kwa sifa zake. Kwa nini? Kama kanisa la kweli halifanyi kazi hiyo, ina maana hilo kanisa ni mfu, ni dini, ni shirika au ni dhehebu tu, liko tu pale tayari, kumbe lilishakufa, hakuna kinachoendelea. Kwa sababu kanisa la kweli la Yesu Kristo sifa yake lazima likatae uovu, lazima liwe na tabia nzuri. Kanisa la kweli la Yesu Kristo ndani yake huwezi kukuta ulevi, ndani yake huwezi kukuta kwamba watu ni wazinzi halafu wanafanya hivyo halafu wanaendelea tu. Huwezi kukuta watu ndani ya kanisa Yesu Kristo wanaendelea na kufanya vitu ambavyo ni tofauti na neno la Mungu. Hii sio kanisa la kweli la Yesu Kristo. Na ukikuta mazingira hayo yote yapo katika namna hiyo, jamani, hilo ni shirika, hilo ni dini, hiyo ni dhehebu, liko tu hapo, linaendeshwa kwa taratibu ambazo wao viongozi wao wanajua wanachokifanya. Lakini kanisa la kweli la Yesu Kristo ni kanisa ambalo linamfunua Yesu kama alivyo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni Bwana wa upendo. Haleluya. Ni Bwana wa amani. Haleluya. Yesu Kristo yeye ni Bwana ambaye ni mponyaji. Huko ndo kumfunua Yesu. Yesu Kristo ni Bwana wa kupendana, ndani yake hakuna hila. Sasa hilo ndio kanisa hai la Yesu Kristo. Sasa linapomfunua Yesu katika maisha haya ya kawaida hapa duniani, kama sisi hapa tulivyo Mjimwema, ndio kazi tunayotakiwa kufanya, tumfunue Yesu huyu tuliyemwamini kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu kule tunakoishi. Watu wajue hakika kwa kweli huyu mchungaji ni mchungaji ambaye tabia yake, usemi wake na kila kitu anachokifanya kinamfunua nani? Kinamfunua Yesu. Na ndivyo wote tunatakiwa kufanya hivyo, washirika, kumfunua Yesu. Tutakapomfunua Yesu, watu watampenda huyu Yesu. Kwa hiyo hatutaki kumpeleka Yesu au kumfunua Yesu wa mafarakano ama wa chuki. Bwana asifiwe. Hilo ndio kanisa hai la Yesu Kristo. Tufungue Mathayo 16 mstari wa 17.
Mathayo 16 mstari wa 17, nao unasema, Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili wa damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Amina.
Yesu anamwambia Petro kwamba heri wewe Simoni, maana haya uliyoyatamka si wewe mwenyewe, hayajatokana na wewe, bali Baba yangu wa mbinguni amekufunulia haya. Ndio kwa maana tunafika mahali tunasema hivi, wokovu ni neema ambayo Mungu ametufunulia sisi tulioko hapa. Maana kuna watu wenye hekima, wenye maarifa, matajiri hawajapata neema hii. Mpigie Bwana Yesu makofi. Na yamkini wangejua maneno haya, Pengine wangetamani hata kama yanapatikana kwa kununua kwa fedha, wangeyanunua kwa fedha. Lakini neema inafunuliwa kwa watu ili wamwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, kama sisi tulivyofanya hapa. Kwa hiyo kanisa hai la Yesu Kristo ndio kazi yake ya kwanza, ndio hiyo. Lakini la pili ndio linajithibitisha kwamba linaungana na kanisa lisiloonekana katika ulimwengu wa roho. Ni kanisa moja, kwa sababu tunapozungumza katika ulimwengu wa roho, kanisa la dunia nzima ambalo ni kanisa hili moja ambalo ni la Yesu Kristo, hilo Yesu ndio analijua, ndio analifahamu, ndio analielewa. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukaabudu hapa watu 100, watu 200, si kwamba ni kweli wote 200 ni watu wa nani? Wa Mungu. Yesu anawafahamu. Hata hapa tulipo hapa Yesu anatufahamu. Hata wewe msikilizaji wangu unayenisikia unajifahamu ndani ya moyo wako kwamba wewe ni nani, maana huwezi kujidanganya wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kazi kubwa ya kanisa la kweli la Yesu Kristo ni kumfunua Yesu kwa uhalisia wake, na halitambuliki kwa jina lake linalojiita dhehebu fulani ama shirika fulani ama dini fulani. Hapana. Kanisa la kweli la Yesu Kristo ni lile linalojifunua na kujieleza mbele ya jamii linalolizunguka kwamba sisi hakika tumemuelewa Yesu, tumempenda Yesu, tumempokea Yesu kwa kujidhihirisha kwa kutenda matendo yanayofanana na nani? Na Bwana Yesu. Hilo ndio kanisa hai la Yesu Kristo na ni kanisa la kweli. Niende hatua ya pili na ya tatu ya mwisho. Kanisa la Yesu Kristo, kanisa la kweli, sio mwendelezo wa dini ya wazungu au dini ya Wayahudi. Imani ulionayo, hii imani ambayo sasa unajiita wewe umeokoka, kama unajiita umeokoka, haijatokana na wazungu wala haijatokana na Wayahudi. Kwa hiyo kanisa la kweli la Yesu Kristo, asili ya kanisa hili, asili yako wewe imetokana na Mungu mwenyewe. Mungu ndio aliyeasisi wokovu. Nimetangulia kusema kwamba madhehebu na mashirika na dini zimeasisiwa na binadamu. Mungu ndio ameasisi wokovu wako. Tusome Yohana mlango wa 3 mstari wa 16.
Yohana 3:16 nayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Umesikia maneno haya mazuri? Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata akamtoa mwanake wa pekee Yesu Kristo, ili kila atakaye muamini awe na uzima wa milele. Kwa nini? Tatizo la mwanadamu baada ya anguko la pale bustani ya Eden, tatizo la binadamu ilikuwa ni dhambi. Na nikuambie makusudi ya Mungu kabisa kabisa, makusudi ya Mungu kabisa na mapenzi ya Mungu kabisa ilikuwa kwa binadamu asijue ubaya wowote, awe anajua tu mambo mema. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Kwa nini nakuambia hicho kitu? Nakupa mfano mdogo sana. Watoto wadogo hata sasa hivi wakigombana, unaweza kushangaa hata dakika haifanyi, haipiti, tayari mahusiano yao yamekuwa, hawajui wala hawaelewi kitu ambacho kime zaidi huku wanakopanda huku juu. Tunapowekea sisi vitu, tunapowaambia sisi usi nyumba ile usiende ile, mtu fulani yule usimwamkie, au vitu tunaweka sisi vitu ambavyo vibaya, lakini makusudi ya Mungu ilikuwa kwamba sisi tusijue vitu ambavyo ni vibaya, tujue mambo mema tu. Sasa baada ya lile anguka la kujua sasa mambo yaliyo mema na mabaya, ikafanya Mungu lazima atengeneze mpango wa kutuokoa sisi, kwa sababu tatizo la dhambi tayari limeshaingia duniani. Kwa hiyo Mungu akamtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo ili kila atakayemwamini awe na uzima wa milele. Ina maana kwamba hapa kinachotafutwa na Mungu kwetu sisi binadamu ni toba, kuungama na kutubu dhambi zetu na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Sasa changamoto iliyoko kwenye dini, madhehebu na mashirika, hicho kitu hakifanyiki. Watu wanajiunga. Jamani, nakusema uongo kweli? Uongo kweli? Watu wanawaandikisha watoto wadogo, wanawahesabu kwamba hawa ni kanisa, kumbe sio kanisa. Wanapewa tu majina yanayofanana na kuamini katika Kristo Yesu, lakini hatua ya kuchukua kumwamini Yesu kama alivyofanya Simon Petro hawajawahi kufanya hata siku hii, siku moja ya kutamka wenyewe kwa kinywa chao kwamba Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi, ni mwana wa Mungu aliye hai ambaye ana uwezo wa kusamehe nini jamani? Kusamehe dhambi. Sasa hii ndio changamoto tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Sasa kanisa la kweli la Yesu Kristo ni lazima lifike mahala litubu dhambi. Na hiyo ndio shughuli ya kwanza ambayo ndio tunatufanya sisi tuwe wana wa Mungu. Ninaamini kabisa sisi wote tulioko hapa tumemwamini Yesu kwanza kibinafsi. Tumemkiri Yesu kibinafsi. Na kukusanyika kwetu hapa ndiko kunakotufanya sisi tuwe kanisa la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo ndio inatufanya sasa tufanye kazi ama shughuli ya kumfunua Yesu kwa tabia zake. Amen. Amen. Kwanza jamani, Yesu ni mchoyo? Eti jamani, Yesu ni mchoyo? Yesu ni mwizi? Yesu mgombanishi? Yesu anachukia watu? Hapana. Kwa hiyo tunataka kumfunua Yesu kwamba hata kama yule ambaye wewe hakupendi unatakiwa kumpenda, unatakiwa kumuombea. Bwana asifiwe. Huyo ni Yesu. Unajua asili ya kanisa la Yesu lililo hai ni Yesu mwenyewe, na imetokana na kifo chake msalabani. Ile damu aliyoimwaga Yesu ambayo ndio inafanya ondoleo la dhambi, ndio linalounda kanisa la kweli.
Sisi tumetakaswa, tumeoshwa na damu ya Yesu. Na kwa kufanyika hivyo, ndio kwa maana Yesu alitangaza kwamba imekwisha. Yoyote ambaye anampokea Yesu na kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, dhambi yoyote ambayo amefanya haihesabiki tena. Yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu asili yetu ni asili ya mbinguni. Yesu ndiye aliyetukomboa na ametukomboa kwa damu yake, si damu ya mafahari inayoharibika ambayo ilikuwa inatolewa kwenye lile agano la kale. Hapana, yeye kwa damu yake ambayo aliingia patakatifu patakatifu mara moja, imetutakasa na kufanya ondoleo la dhambi. Na hicho ndio kitu ambacho Wakristo tunataka kuelewa. Kinachotufanya sisi tuwe kanisa la kweli la Yesu Kristo, sio magari, sio kuwa na nyumba, sio kwa baraka zinazoonekana kwa macho, hapana. Kinachotufanya sisi tuonekane ni Wakristo tulio hai mbele za Mungu na ni tuna uhalali wote mbele za Mungu na ni wana wa Mungu, ni ile damu ya Yesu iliyotuosha na kututakasa katika dhambi. Mpigie Yesu makofi. Hicho ndio Yesu alichokifanya kwetu, na hilo ndio jambo kubwa sana kuliko, wapendwa, vitu vinavyotajwa vingine vyovyote, kwamba kufanikiwa katika magari, sijui kufanikiwa katika nyumba, sijui umefanikiwa kuruka kwenda Marekani, eti kufanya. Hapana. Kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho tumefanikiwa katika Kristo Yesu sisi ni pale Yesu alipotuosha na kututakasa kwa damu yake ya thamani. Kwa hiyo tukijua hivyo, kumbe kanisa la kweli la Yesu Kristo asili yake sio dini ya Kiyahudi, wala asili yake sio dini ya Wazungu. Asili yake ni Yesu mwenyewe ambaye aliteremka, kama ile Yohana 1 ule mstari wa 14 unaposema kwamba huyo neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa nani? Kwa Baba, ambaye ndani yake kumejaa neema na kweli. Kwa hiyo Yesu ndio ametufanya sisi upya, ametufanya sisi kuwa watoto wa Mungu, ametufanya sisi kuwa kanisa la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Sasa Mungu anataka ndio tujue hivyo. Tukishajua hivyo vizuri, ndipo tutakapoanza kumuona Mungu akianza kutembea na sisi, kwa sababu kama tutakuwa na msingi ulio sahihi wa kimungu wa kujitambua sisi tumetoka wapi, wapendwa, ni gumu sana kuanza kutembea na sifa za Mungu ambazo zinahusiana na kanisa la kweli. Itakuwa ni ngumu sana. Ndio kwa maana siku za leo ndani ya makanisa kuna mivutano mingi pale tunapoamua sasa ama kutaka kushughulikia matatizo yaliyoko wapi? Kanisani. Amina, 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 amina. Mfano wapendwa, mdogo tu mfano. Huyu mtu anakopa hapa, akikopa hapa, anaenda analipa hapa. Akishaona hapa anadaiwa sasa, anaenda kukopa kule, anakuja analipa kule. Jamani, huu si utapeli? Ni utapeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuonyeshe sifa za Yesu, tabia ya kweli la Yesu, tumfunue Yesu. Baada ya sisi kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunatakiwa tuonyeshe sifa zake. Bwana Yesu asifiwe.
Leo naomba niishie hapa. Sasa tumeshaangalia kuna vitu vingapi? Vitatu. Sawa jamani, eh? Tumegundua kwamba kumbe kanisa la kweli la Yesu Kristo sio jengo. Amina. Sio jengo. Jambo la pili, tumegundua kwamba kanisa la Yesu Kristo la kweli sio dini wala sio madhehebu wala sio mashirika. Na tumegundua kwamba kumbe kanisa la kweli la Yesu Kristo sio dini ya Kiyahudi wala sio dini ya wazungu. Sio muendelezo wa hizo dini za wazungu. Bali kanisa la kweli la Yesu Kristo ni wale watu ambao wamemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wameitwa kutoka gizani na kuingia wapi? Nuruni. Kulia kozi. Watu wa Bwana wameitwa eklesia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio kanisa la kweli. Mungu awabariki sana. Naomba niishie hapa.